Asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Karibu mwalimu.
Nitapata wapi telefone ya kumwita Baba wa mbinguni yo, nimwambie mambo yangu yote, ya kumwita Mungu wa Eliya yo, nimwambie mambo yangu yo.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nadhani tunafurahi sana sababu tumekuwa hapa, japokuwa labda kuna wengi wanaweza ona labda tumelewa, lakini haya ni mapenzi ya Mungu, na yule ambaye anaweza cheka, lakini haya yanafaulu na anakuwa na faida katika sisi sote, kwa maana ni Mungu mwenyewe aliyaonyesha. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kusema neno letu, hatutakuwa warefu zaidi. Tutakwenda kusema neno katika mchana wa leo ambalo tutasema usiogope. Hiyo ndio neno letu, tusiogope. Ukisikia neno usiogope, ukifanya tafakari yalo, utakwenda kutanisha ndani yake munakuwa maneno mazito. Mtu anaweza tishiwa, anafika katika hatua ya kuogopa. Mtu anaweza ambiliwa habari fulani, inaweza kuwa habari ya magonjwa, inaweza kuwa habari mbalimbali. Huyu mtu anafika hatua ya kuogopa. Lakini acha sisi tutasema kuhusu tusiogope, tumtegemee Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Neno letu ni kwamba tusiogope, tumtegemee Mungu. Tutasoma katika Zaburi ile ya 46 mstari wake wa kwanza hadi tatu. Tutasoma katika Zaburi ile sura yake ya 46 na ule mstari wake wa kwanza hadi wa tatu. Tunasoma katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Kwa hiyo hatutaogopa, ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, maji yake yajapovuma na nguvu, ijapopepesuka milima kwa kiburi chake, hatutaogopa kamwe. Amena. Tunakwenda kusema ya kwamba tutazungumza kuhusu tusiogope, na hapa tunakwenda kuona katika hii Zaburi nyimbo ambazo ziliimbwa na Daudi na wengine waimbaji mbalimbali katika hii pambio yake ya 46 na hii mstari wake mdogo wa kwanza hadi wa tatu inaenda kutuonyesha namna gani Israeli walivyopambana, namna gani Israeli walivyovamiwa, na baada ya Israeli kuvamiwa, sababu walimtegemea Mungu, sababu walimtegemea Mungu walikwenda kushinda. Na sisi katika mchana wa leo tutasema ya kwamba tumtegemee Mungu, tusiogope. Tusiogope, tumtegemee Mungu, kwani yeye atatenda na yeye atatuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakwenda kusikia kwamba Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakayoonekana wakati wa mateso. Wakati wa mateso, wakati tunaokuwa na hali mbaya, inabidi tumtegemee Mungu, kwa maana Mungu kwetu sisi ni kimbilio. Mungu kwetu sisi ni msaada, ataonekana wakati wa mateso, na wakati ule tukimtegemea Mungu, na huyo Mungu atakwenda kutuokoa. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Inatubidi tumtegemee Mungu, sababu yeye ni nguvu yetu. Kwa hiyo ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima moyoni mwa bahari, na maji inaweza ikabadilike, lakini sisi tumtegemee Yesu Kristo. Kwa wakati kama huu tunaona kuwa nao, tunaona tunakuwa katika wakati mgumu. Wengine labda wanafika katika hatua ya kukufuru, wengine labda wanashindwa kujua tuko katika wakati gani, lakini sisi ambao tunayomwamini Yesu Kristo tunashinda na tukikuwa katika zamu na tukilinda agizo za Mungu ya kwamba yeye atakuwa mtetezi wetu wakati tunapomtegemea, wakati tukimlilia usiku na mchana kwa maombi. Labda tunaona wengine ilikuwa kama siku gani ile, na wenye hawakuwa wanaomba walikwenda kumwomba Mungu.
Lakini kwa leo sababu tunaona kama mwangaza, wengine tena wanasaulika kwamba Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba sisi ambao tuliyomwamini Yesu na tudumu katika maombi na tusiogope, ijapotetemeka nchi, ijapotetemeka milima na bahari, tumtegemee Yesu Kristo wa mbinguni. Tunajua atatenda, kwa maana ni yeye peke yake anakuwa na ahadi katika mji huu na katika eneo hili. Jina la Bwana libarikiwe.